Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam sayyidil awwalina wal akhirin. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, Mtume sallallahu hali zenu wanafunzi na kila mmoja saa ama wiki subra, ndio eh? Hizo ndio miongoni mwa tabia za leo. Insha Allah tutaenda tabia za Muislamu kuanzia hapa katika kipindi au tulishia kufika kwenye subra. Haya, sasa leo tunaendelea kipengele kinachofuata. Kinachofuata ni kusubiri. Asabru, kuwa mwenye kusubiri. Mimi jamani, darasa zangu huwa napenda nielezee, yaani unajua nyinyi ni watu wazima na ni wakubwa haswa. Sasa nikiwa nawatafsiria kama watoto kwamba sabru, kusubiri. Kusubiri kwa nini? Kufanya nini? Mi huwaga namwaga vitu tu jamani, eh? Sina muda wa kupoteza na kuanza kuremba remba pana bwana. Kwa hiyo tunaposema kusubiri, ndugu zangu, kufanya subra, kuwa na subra, sawa eh? Jamani, muwe na subra wanawake jamani, ama Muislamu yoyote awe ni mwenye subra, awe na nini jamani? Na subra jamani. Haya, tayib, Muislamu awe na subra kwa kiasi gani? Subra ndio itakayokufanya uweze kuendelea kuwa katika ndoa yako hiyo. Wanaume sisi tuna mambo mengi sana yenye kukera na yenye kuudhi. Tuna mambo mazuri sana yenye kufurahisha. Uwe na subra. Amekufanyia jambo zuri mtu wako wa karibu, ufurahi na umshukuru Allah. Umefanyiwa jambo baya, kuwa na subra, uwe ni mwenye kusubiri, usiwe mwenye hasira hasira za karibu. Kwanza mwanamke upendezi kuwa na hasira, upendezi kabisa, upendezi kabisa. Kwa mwanamke lazima awe na subra jamani, subra katika mitihani ya kidunia. Waweza kupitia changamoto za maisha, kodi hakuna, ndani mmefukuzwa, Maisha magumu, pengine kama ni mumeo kazi kaachishwa. Ona mtiti huo eh? Kwa kama huna subra ndugu yangu katika imani, utamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yulaqaha illa alladhina sabaru, hawaipati pepo isipokuwa wenye kusubiri. Usubiri sawa sawa jamani. Allah subhanahu wa ta'ala atampa mwenye kusubiri ujira wake bighairi hisabe. Sawa sawa eh? Walanajziyannahum ajrahum bighairi hisabe, malipo ya mwenye kusubiri atalipwa bila ya kufanyiwa hesabu. Fanya subra, as-sabru nuran, kusubiri ni mwanga wa matatizo. Sasa ndugu yangu katika imani, kama hutaki kusubiri, wewe umekuwa ni mtu wa haraka haraka na mapupa, kutoboa kwako itakuwa ngumu sana, haswa itakuwa ngumu kweli kweli. Kwa hiyo ni vyema kwa Muislamu kuweza kufanya subra, na as-sabr, kusubiri kwenyewe, inda sadamatil ula, pale unapopatwa matatizo pale ndo subra. Sawa eh? Sio wewe unaniambia kwamba leo wafanye subra halafu tayari wewe umeshafanya maamuzi kitambo na kile, yaani wewe tayari umeshamaliza mambo yako ukasema acha nisubiri tu. Kama ni kwa jirani tayari ushaliamsha, wenyewe wasema ushaliamsha dude. Ehe, ushapigana na jirani yako haswa, ushapigana naye kweli kweli, alafu baadaye ja kusema majirani wengine hawa kwa kweli subra tu, Mungu atuhifadhi. Akuhifadhi nini wakati tayari wewe ushaliamsha kule? Yaani subra jamani, subra ni pale unapata matatizo unatuliza akili yako pale chini. Ewe Allah, umenipa mtihani huu wa jirani huyu, sawa bwana Allah, naomba unihifadhi. Lakini tayari ushatiana naye mkononi tayari, kama damu ushamtoa, alafu asema haya tufanye subra. Hiyo sio subra hiyo. Subra tafsiri yake inda sadamatil ula, katika maumivu ya mwanzoni pale unaumia, wafanya subra. Waumwa watumia dawa, wafanya subra kwa Allah. Sio subra kwamba unaumwa hutaki kwenda hospitali, hutaki kunywa dawa, kwamba wewe wafanya subra. Hiyo sio subra hiyo. Hiyo itakuwa ni kusubiria, sio kusubiri, kusubiria. Unajua tafsiri ya kusubiria, you just waiting for the something that hakuna matarajio kama utakipata hicho kitu. Lakini sabr, kusubiri, maanake you waiting for something ukiwa na imani ya kwamba you going to get it. That is a sabr. Kwa hiyo tusubiri na tuwe wenye kusubiri juu ya mitihani mbalimbali. Umetaka hela ya mtoto ya Pampers, ya diapers, baba mwenye nyumba hajarudi mapema, uwe mwenye kusubiri. Mveshe mtoto matambara tu. No way, amekosa pesa, uwe ni mwenye kusubiri na kumdhania mtu vizuri. Mitihani ya magumu ya maisha unayoyapitia, usiwe kitu kidogo tu ushanyanyua simu. Wanadamu ni wabaya sana. Unajua kuna watu wengine si tunajua uhalisia wa maisha yao kupitia mitandao yao ya kijamii. Yaani leo tunajua kwamba mtu fulani leo hayupo sawa, utasikia tu alhamdulillah ala kulli hal. Kuna haja gani ya kuandika alhamdulillah ala kulli hal? Kuna haja gani ya wewe yani kakuudhi mume wako, au unakuja kutuambia wanadamu hawa acheni Mungu aitwe Mungu tu. Maana yake nini? Uwe na subra. Na subra ujitahidi kuongea na nafsi yako, sio waenda kutukana katika status wanaume wote ni mbwa kwa sababu mtu mmoja amekukosea. Sasa hapa nazungumza pia na mabanati ama mabinti wa Kiislamu. Kitu kidogo umekosewa kidogo tayari ushakimbilia kwenye status, na hili jioni pia nitalisema tena nilikazie leo katika muhadhara. Kitu kidogo tu Tayari mtu kashakimbilia simu. Dunia duara, ipo siku tutakutana. Kutana na nani bwana? Fanya subra. Kwa hiyo jitahidi tu kufanya subra ndugu yangu, ukutani na mtu yoyote. Aha, haukutani na mtu yoyote. Jitahidi kuwa na subra. Subra itakuletea kila kitu unachokitaka. Mume wako anakudanganya jambo fulani, wewe kuwa na subra tu, subirie tu, atakuja tu, tabia zake zitajionyesha tu. Waishi ndani na mvuta sigara, fanye subra tu, mlalamikie Allah subhanahu wa ta'ala. Ikikushinda basi inawezekana Allah subhanahu wa ta'ala kupitia ile subra yako amekupa majibu kwamba huyu si mtu sahihi kwako, nenda. Kwa hiyo watu lazima wajitahidi kulazimiana na subra, sio kitu kidogo umeenda kuposti kwenye mitandao ya kijamii. Umenyimwa pesa ya kava mpya ya simu, tayari ushakimbilia kwenye mitandao. Kwa hiyo lazima Muislamu awe na subra, na hapa subra ina malipo makubwa sana sana. Wanadamu wote wapo katika mtihani wa hasara, wanadamu wote wamehasirika, right? Wanadamu wote wapo katika hasara, isipokuwa wale ambao wamemwamini Allah au wale ambao wamesubiri na wakafanya matendo mazuri. Kwa hiyo kusubiri na kutoa wewe kuwa katika wanadamu waliopata hasara. Kwa tujitahidi sana tunapokuwa tunafanya vitu, tuwe na subra, tusiwe watu wa haraka sana ya maisha. Umemuomba Allah leo, unataka kesho, hapana. Binti yako amemaliza masomo, mwambie awe na subra pia. Hayo ndo maisha. Kama hana subra ataenda kuchoma vyeti. Kwa Muislamu lazima awe na subra. Jambo la tisa anasema at-taharatu wan-nadhafa, Muislamu awe msafi na awe nadhifu. Nikisema msafi na nadhifu ieleweka. Awe tahara wa kimwili, nguo nadhifu wa nguo, maeneo anayoishi. Kwa hiyo jitahidini sana jamani, wanawake muwe wasafi jamani, wanaume pia muwe wasafi. Darasa hili sio la wanawake peke yao, wanaume pia muwe wasafi, ama tuwe wasafi. Mkuta mtu anafanya kazi ya garage, right? Garage, kwa maana ni fundi labda magari, fundi nyumba, ama kazi yoyote ambayo haimkeep yeye kuwa msafi muda wote. Anarudi nyumbani yeye kuoga hataki, atanawa maji mikononi mwake, atajitia sabuni, analala. Amkuta mtu ni mvuvi wa samaki. Hapa sasa nazungumza na wanaume hapa. Mtu ni mvuvi wa samaki ama anashughulika na biashara za shombo. Si kama tutazidhihaki, hapana, isipokuwa tunataka tutoe mfano watu wawe wasafi. Mtu anashughulika na biashara ya kuuza vitu ambavyo vyatoa harufu kidogo, shombo, nikizungumzia samaki, mvuvi labda ni fundi garage na kadhalika, kwa maana fundi magari, pikipiki, baiskeli na kadhalika. Mtu amerudi nyumbani, badala aende akaoge kabla ya kwenda kitandani ama kwenda kukaa kwenye couch, anakimbilia moja kwa moja kitandani na anajifunika shuka. Sasa hii inamtia maudhi yule aliyeifua hii shuka, sio? Na watetea kidogo wanawake. Uislamu umehimiza sana usafi, usmati. Wanaume umetoka kazini, jambo la kwanza kimbilia bathroom. Tunajijua sisi kazi zetu tunazozifanya. Wengine Allah Subhanahu wa Ta'ala hajatukadiria kuwa na zile kazi za ofisini tu, kukaa kuzungusha kiti, kucheza na kompyuta. Wengine Allah sisi ametujalia wachimba visima, wabeba zege, umerudi uso wote umejaa cement, basi nenda bathroom, nenda kaoge, jipake pake mafuta, inakuwa vizuri. Wataka kukutana na mtu wako wewe, mdomo unanuka. Na hii iwe both kwa wanaume na wanawake. Uislamu umetufundisha usafi, nadhifu, uwe msafi, mdomo usinuke. Moja katika kitu ambacho kinakera sana na hata wana science wamesema kwamba inaharibu saikolojia ya mtu anayekusikiliza ama aliyekuwa karibu ni kunuka mdomo.
Yaani katika vitu ambavyo jiepushe sana katika maisha yako, hakikisha mdomo wako haunuki. Hakikisha mdomo wako haunuki. Inawezekana mume wako au mke wako asikwambie, lakini mimi nitakwambia leo. Yaani inawezekana unaishi na mke wako ama mume wako miaka 30 hajawahi kukwambia, pengine anakuonea aibu. Lakini Uislamu ndio ushakwambia hapa, at-taharatu wan-nadhafatu. Usafi, tahara, uwe msafi na uwe nadhifu. Safisha mwili wako vizuri, piga mswaki kabla hujaenda kukutana na mwenza wako, hakikisha umekuwa msafi. Kama ni mwanaume jitahidi uoge, ujipige manukato. Wanawake wanapenda mume anayenukia, ndiyo bana? Kwa hiyo lazima mwanaume awe msafi, awe tahara, awe nadhifu. Ukisha kuwa nadhifu, hata kama huna pesa utapendwa. Lakini ukawa mchafu, hata kama uwe na pesa kiasi gani, hakuna anayeweza kuvumilia harufu mbaya, harufu nzito, harufu ya kwapa. Sasa hivi kuna mafuta kibao tu ya kulainisha kwapa zetu hizi. Amkuta mtu akinyanyua kwapa linanuka, nywele hajasafisha, hajajisafisha. Kwa hiyo hapa mimi ndo ninasema Uislamu huu ni kulinganiana, ndugu zangu. Inawezekana nyinyi mnafumbiana fumbiana macho huko. Sasa mimi ustadhi na wachana live leo. Watu wawe wasafi, watu wahakikishe. Wewe unaenda vipi kusimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala unaswali, una manywele kwa pani Jamani, haujapiga mswaki, mdomo unanuka, alafu unasema subhana rabbiyal a'la. How come? Come on. Hii haipendezi. Inawezekana vipi waliendea tendo ambalo ni la ibada mchafu mwenzako hari? Yaani unakuta mtu wewe unamkaribia huku mdomo wake na yeye anasogeza huku. Au mtu unakuja kumkuta ameziba pua sababu ya harufu inayotoka. Kwa hiyo tujitahidi sana tuwe wasafi. Unadhifu pia wa maeneo tunayoishi, sehemu tunazoishi, chini ya kitanda fukunyua fukunyua kote kule kuwe safi. Sio tu tunawafundisha vijana wetu kuwa msafi, hapana. Uislamu pia umetufunza sisi hata watu wazima tuwe wasafi. Ndani pawe nadhifu, deki ndani mwako, piga piga perfume panukie, chumba chenu kimoja hicho hicho, umomo makabati, umomo friji, umomo nini, umomo kitanda, umomo nini, umomo mabegi, basi kipige pige mapafyumu nini, kinukie nukie. Uislamu uwe msafi, nguo pia ziwe nzuri nzuri kidogo. Haya, we una uwezo wa umeme, basi chukua pasi ya mkaa, piga pige pale nguo zako, nyosha nyosha, iwe safi bana. Sio dera ambalo umevaa asubuhi, umelivaa asubuhi, umepikia, umefanya nini, mume wako anakuja kukutana nalo hivyo hivyo. Vikombe vinazungukwa na nzi. Kuna wanawake wa ajabu jamani duniani. Vikombe ambavyo vimetumika asubuhi, kuna wanawake hujua wamejaliwa uvivu. Yaani wamepewa uvivu yani. Wamekadiriwa uvivu. Vikombe ambavyo vimetumika asubuhi mpaka usiku, hivyo vikombe bado vitakuwa vinazungukwa na nzi. Anahitaji hawa sijui nini, yani wadudu wadudu wa sisimizi. Sasa mwanamke wa Kiislamu uwe msafi, mwanaume wa Kiislamu uwe msafi. Ukisha kuwa msafi ndugu yangu katika imani, kuna mambo yatakuwa vizuri. Kwa hakikisha ndugu yangu katika imani, hizi nukta hizi unazishika hizi, zifanyie kazi katika maisha yako, zitakusaidia sana, zitakusaidia sana tena sana sana. Chooni pawe pasafi jamani. So unaenda kutumia bathroom hata kusafisha kuflashi vizuri hauflashi. Sasa inakuwaje? Kwa hiyo tujitahidi sana na usafi. Hapa pia tunaweza tukauzungumzia usafi wa moyo pia, mioyo yetu pia iwe misafi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anajisifu kwamba yeye ni mzuri na anapenda vitu vizuri. Inna Allaha yuhibbul mutatahhirin, Allah anawapenda watu ambao walikuwa tahara.
Kuweni wasafi, tuweni wasafi. Umekutana na mtu wako jana, wewe ni mvivu wa kwenda kujisafisha mpaka jioni yake siku nyingi. Asalale. Cheni hizo jamani. Jambo lingine anasema al-ibtisama. Jambo lingine ni pointi ya 10 hiyo, anasema al-ibtisama. Mtu anatakiwa awe mwenye kutabasamu jamani. Aha, jamani hizi pointi hizi. Mtu awe ni mwenye kutabasamu. Jifunze kutabasamu mbele ya watu. Jifunze kuwa na moyo wa furaha. Maisha magumu yako tu ndugu yangu katika imani, lakini usiache kufurahi. Usiache kufurahi. Kuwa ni mwenye furaha, utawaumiza sana maadui zako. Usipende kununa nuna. Wewe kitu kidogo tu tayari umekunja uso. Tayari ushamnunia mume wako siku mbili. Tayari ushamnunia jirani yako siku tatu. Wewe mwanaume naye unakuwa pia na tabia za kike, wamnunia mke wako siku 4 hamuongei ndani. Hauka. Inakuwaje? Kwa hiyo lazima watu wawe ni wenye kutabasamu. Jitahidi alibtisama, uwe ni mwenye kutabasamu. Uwe ni mwenye kutabasamu. Jitahidi tabasamu lisipotee katika moyo wako. Umeudhiwa leo, kesho endelea na maisha mengine. Na mimi naweza nikawaambia kwamba ndugu zangu katika imani, maisha siku zote yanakuwa ni yale yale. Maisha yanakuwa ni yale yale. Yaani hakuna siku ambayo utakuja kuamini kwamba leo maisha yamebadilika, yamekuwa mazuri, kwamba 100% yamebadilika, yamekuwa mazuri. Hapana. Ni lazima we mwenyewe kwanza ujifunze kutabasamu. Jifunze kutabasamu. Mume wako amerudi, amerudi kutoka kazini, mpokee vizuri kwa tabasamu. Yaani mpaka yeye mwenyewe atajiuliza. Unajua tabasamu linaleta upendo sana. Nyinyi ambao mpo katika ndoa munaelewa hii, ama sisi ambao tupo katika ndoa mnaelewa. Yaani kwamba mtu akarudi akiwa amenuna, expression ama express ya moyo wake ama ya sura yake itakupa majibu kwamba kuna kitu nimefanya kibaya nini. Yaani utakuwa unajiuliza maswali mengi. Lakini kama mtu amerudi ana furaha, tafsiri yake ni nini? Manake ina tafsiri kwamba ana pengine ana furaha na wewe, ana furaha juu ya vitu ambavyo unaovifanya na kadhalika. Hivyo hata wewe mwanamke, mume wako anaporudi nyumbani, tabasamu. Kutabasamu unajua si ile ha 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 ha. Unajua kuna watu hawajui kutofautisha kati ya kutabasamu na kucheka. Mtume sallallahu alayhi wasallam sisi ametukataza kucheka cheka, kama mlikuwa hamjui. Mtume sallallahu alayhi wasallam sisi ametukataza kucheka cheka kwa sababu kunapunguza imani. Sawa eh? Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuelezea sisi atabassum fi wajhi akhika sadaqa, kutabasam mbele ya uso wa ndugu yako ni sadaqa. Kutabasamu, fungua kamdomo kadogo, yaani kuna vile vimeno viwili vya mbele au vitatu au vinne vile vya juu na chini vionekane, sio mpaka yaonekane meno ya magego huko, sasa kutakuwa kucheka huko. Si hapa we are discussing about kutabasamu, smiling, not laughing. There is difference between smiling and laughing. Kulaugh ni kula ha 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 ha. Hii ni kulaugh, lakini kutabasamu ni kufunua meno, labda unafunua lips zako, meno yako ya mbele yanakuwa yanaonekana mawili matatu pale. Hii inampa tafsiri gani? Uso wako unakuwa haujajikunja kunja. Unajua, unapokuwa mwenye kulinyima tabasamu katika uso wako, hata moyo pia unajikunja. Unapokuwa unashindwa kuupa moyo wako, uso wako tabasamu, moyo wako pia unajikunja. Ila ukiwa na tabasamu utakuwa kila kitu unaona easy. Kwa amerudi mume wako kutoka kazini, kama anarudi Ni fundi ujenzi, anarudi na vyombo vyake pale vya ujenzi. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala amemkadiria kazi hiyo, mpokee kwa kutabasamu. Mashallah, karibu sana nyumbani. Tabasamu hata kama asubuhi mulipigana. Hata kama asubuhi mulipigana, hata kama asubuhi hamkuachana vizuri, lakini jitahidi we mwanamke uwe ni mwenye kutabasamu, na mwanaume pia awe hivyo hivyo. Mke wako umemrejea, kwa maana umerudi nyumbani umemkuta mke wako na watoto wako, basi tabasamu. Unajua kuna wanaume wengine, mwanaume anarudi kutoka kazini, mama anawaambia watoto wake, baba yenu anarudi, zimeni TV, endeni mkakimbie mkalale. Watoto wanakimbilia kwenye kitanda. Huu sio Uislamu. Huu sio Uislamu kabisa, sio Uislamu hata sekunde moja. Muislamu lazima uwe ni mwenye bashasha katika uso wako. Yale ya nje yote uliyokutana nayo nje, umezinguana na wafanyakazi wenzako huko, mmezinguana katika malipo, usiyalete ndani, kwamba kitoto kinakukimbilia baba baba, ukamnasa kofi akadondoka kule. Ya leo ibala pale mtoto, taswira ambao unamtengenezea wewe mzazi wa kiume, taswira ambao unamtengenezea ni kwamba unamwambia kwamba wewe mimi ni adui yako. Manake hata akiwa mpata tatizo itakuwa ni ngumu yeye kuweza kuelezea hisia zake kwako. Kwa hiyo jitahidi wewe mwanaume, ukirudi kwako, ndani kwako kuwa na al-ibtisama, kuwa na tabasamu, kuwa ni mwenye furaha, hata kama moyo wako unabubujika na machozi, kuwa ni mwenye kufurahi. Wakumbatie watoto wako, waulize siku yao imeendaje, wamekula nini, fanya nini. Usirudi tu pale sura imekuwa nzito kama chui, inakuwaje? Hapana. Kwa hiyo Uislamu unatufunza sisi tuwe ni wenye kufurahi na kutabasamu. Umekutana na mgeni, hii nililieleza last week. Mgeni amekuja kukutembelea, lakini wewe hata sura ya kutabasamu kavu, yani sura shemeji, vipi hali huko? Salama? Haya, karibu sana nyumbani. Anaonekana hapa hapa nimekuja kumaliza chakula chake na kuaje. Kwa hiyo tujifunze kutabasamu, kunaondoa ile mikunjo mikunjo katika mioyo yetu na kuuacha moyo wetu ukiwa ni wenye kuwa na amani kabisa kabisa. Kwa hiyo kutabasamu ni muhimu sana. Pointi hiyo naomba tuichukue na tuifanyie kazi. Imatatul adha anit tariqi. Pointi nyingine hiyo hiyo, imatatul adha anit tariqi, imatatul adha anit tariqi. Pointi nyingine ambayo ni ya 11 ni kwamba katika sifa za Muislamu ama katika tabia njema za Muislamu ni kuondoa maudhi. Sawa, eh? Kuondoa maudhi barabarani. Yeah. Kuondoa maudhi barabarani. Umekutana pale na kitu ambacho pengine chupa barabarani, iondoe, ni sehemu ya sadaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila kiungo cha mwanadamu kinapoamka asubuhi kinakuwa kinajitolea sadaka. Kwa hiyo utakapo hata kuondoa kitu barabarani, hiyo inahesabika ni sadaka, na Allah subhanahu wa ta'ala anakulipa jazaa njema. Kwa hiyo hata kuondoa kitu barabarani ambacho kingeleta madhara inahesabika pia ni sadaka. Lakini wangapi katika sisi leo tunazuia barabara? Nishawahi kushuhudia ugomvi mmoja kati ya bodaboda, waendesha pikipiki hawa na wakazi wa, yani wanawake wamesema kwamba hatutaki bodaboda wapite mtaani kwetu, ama sitaki barabara yangu wapite bodaboda. Kwa Kwa hiyo akaweka vyupa, akaweka nini, akaweka nini, mwisho wa siku ikaja kuleta uhasama. Lakini pia wakapi katika sisi ambao tunachukua hizi ama tunachukua uchafu tunawapa bodaboda wanaenda kutupa barabarani. Yaani inawezekana kwa wewe mazingira unayoishi inawezekana hau experience hilo, lakini mimi nime experience kwa nchi kadhaa ambayo nimetembea. Unakuta mtu uchafu ule labda kuna magari special ambayo yanakuja kufuata labda baada ya kila wiki, right? Yeye anaona ile pesa ya contribution, kwa maana ile ya uchafu, makusanyo ya uchafu ya hataki kuweka. Kwa hiyo uchafu anaochukua, anachofanya anampa kiasi fulani bodaboda, bodaboda anakuja kuufuata saa 5 usiku, ule mzigo anaenda anautupa barabarani. Kwa hiyo maana yake huo umewekea watu maudhi. Kwa hiyo tujitahidi tukiwa tunatembea barabarani, umeona sindano, umeona kitu kibaya barabarani, jitahidi uweze kufanya nini? Kukiondoa. Why? Ukishakiondoa kitakuwa umemuondolea matatizo yule atakayetumia barabara ile. Lakini pia umeona jiwe barabarani, umeona chupa, umeona chochote kile, kiondoe. Huu ndio Uislamu, sio unakiruka. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo tujitahidi kuwa ni wenye kufanya hivyo, itatusaidia sisi katika kujiongezea mizani ya khairati zetu. Namba 12 anasema birrul walidaini. Birru alwalidaini. Sawa sawa, eh? Anasema kuwafanyia wema wazazi wawili, kuwafanyia wema wazazi wawili. Wazazi wako bado wapo duniani, wafanyie wema, lakini pia wametangulia mbele ya haki, bado una haki ya kuwafanyia wema. Kuwafanyia wema kwa namna gani? Waombee dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, rabbi ighfirli wali walidayya, rabbi ighfirli warhamhuma kama rabbayani saghira. Unawaombea maghfira kwa Allah, unawatolea sadaqa, ni sehemu ya wema pia ye. Kwa hivi vyote hivi tukiwa tunavifanya inakuwa inahesabika ni sehemu ya wema. Tukiwa tunavifanya hivi vitu kwetu sisi inahesabika kama subject ya nini? Ya wema. Watolee sadaka wazazi wako, sema bwana, leo katika ada yangu ya madrasa mimi badala ya kutoa 2000 ambayo mara nyingi huwa natoa ama 1500, mimi nitatoa 10,000 nyingine ya wazazi wangu. Allah subhanahu wa ta'ala awarahamu na awaondoshee adhabu ya kaburi. Alafu sisi tunakoseaga kitu kimoja, unakuta mtu anaombea wazazi wake, ewe Allah wapunguzie wazazi wangu adhabu ya kaburi. Sio kupunguza, waondoshee. Usiseme kupunguza, kwa sababu kama ukisema kupunguza, maana yake kwamba kama walikuwa na adhabu Allah asiondoe, aipunguze kidogo. Kama ilikuwa 70% basi Allah aiweke 50%. Maumivu si yale yale. Omba Allah awaondoshee adhabu za kabri, awasamehe. Lakini sisi tunampa Allah istithna, ama tunampa Allah option ya kwamba ewe Allah wapunguzie, asipunguze, aondoshe. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuwafanyia wazazi wako wema endapo wamefariki, watolee sadaka. Sadaka hile itawafikia. Waombee dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zako, katika swala zako, katika hili na lile. Sio kuwaita watoto pale wanakuja kupiga dufu alafu wanasoma kul huwallahu 3, tabatiada 2, mchele mwingi ndio umemaliza. Hii sio. Maana kuna wengine wanafanya makosa, wanakuta kwamba wazazi wake wamefariki kitambo, basi Wenyewe wanasemaga mfunguo tatu ukifika ule ndio muda wa kurehemu wazee ule. Yaani mzee wake yeye hamkumbuki mpaka mfunguo tatu. Allahu akbar. Mpaka mfunguo tatu mzee sasa ndo atakumbukwa. Jafari bin Jafari Abdurrahman, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinu fil janna. Mariamu Hamisi, Allahumma ighfir laha warhamha askina fil janna. Hii haipo, haipo hii. Kuwafanyia sadaka wazazi ni kuwaombea dua every time and every day. Ewe Allah, wasamehe wazazi wangu wawili, sijui mizani yao ipoje, lakini wale ni wanadamu kama wanadamu wengine wenye udhaifu wa kuweza kukosea. Ewe Allah, ninakuomba wasamehe kila aina ya makosa yao ya Rabbi. Sadaka hii ninayoitoa, ewe Allah, iwe kafara kwa wazazi wangu, wasamehe wazazi wangu. Ewe Allah, wasaidie, waondoshee adhabu ya kabri ya Allah, wafanyie wepesi huko walipo. Ewe Allah, wape maisha mazuri huko walipo ya Rabbi. Ewe Allah, wathibitishe kwa kauli thabiti ya Rabbi. Hivyo kwa tujitahidi tuwe tunafanya hivyo na tusiwe tunangojea mpaka mfunguo tatu, mfunguo sita, basi pale mashehe wanakuja pale na kofia zao. Bana, mwezi wa Ramadhani nataka nirehemu wazazi wangu. Wazazi kweni kurehemu ni mwezi wa Ramadhani tu peke yake, hakuna muda maalum wa kurehemu wazazi. Muda wote waombee maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe Allah, wasamehe wazazi wangu, wasamehe wazazi wangu wako wapo duniani, wafanyie wema, wanunulie nguo, bwana, mambo kama hayo sana. Na wazazi wenu, talk nice with them, talk nice to them, zungumza nao kwa uzuri na wema nao maisha yao hapa ya duniani. Lakini mzazi wako anakuja nyumbani, tumie japo nusu yake. Baba hela haimtoshi katika ile jamani, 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 hebu mwekee kwanza pale umeme wiki mbili, mwezi mmoja, miezi mitatu. Tunajua wewe upo mbali na watu pengine, atumie pesa. Mama yako hajawahi kumiliki smartphone, mnunulie basi awe anawasiliana na wewe. Hajawahi kubonyeza jiko la umeme, mnunulie. Wazazi huwa hawahitaji vitu vingi sana kwa watoto wao. Aidha akwambia mwanangu ninunulie gari, nataka gari, ule kwa gari. Nunua vitu ambavyo una uwezo navyo, fanyie mama yako surprise. Au ndo unasubiria mpaka mara mama nakukumbuka sana mwanao, siku kama leo ndo ulinileta duniani. Huu unafiki huu mtakuja kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa wawasaina al-insana biwalidayhi ihsanan hamalathu ummuhu kurha wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30.
Shahra hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Tumemuhusia mwanadamu amfanyie sana, awafanyie sana wema watoto wake, wazazi wake, sorry. Mama yake amemlea sana kwa tabu, amekuweka tumboni miezi 9, amepata tabu. Ukitaka kujua shida ambazo babako au mamako amezipitia, tazama wewe leo unapopata tabu kumlea mtoto wako, kama Allah amekujalia mtoto. Unapika, kaingia kwenye beseni. Watoto wana tabu sana. Kwa hiyo hebu tujitahidi kuwafanyia hawa wazazi wema kwa kukumbuka mateso tunayoyapitia sasa hivi kwa watoto wetu, uchungu unaopitia. Hebu kufanye ukumbuke kwamba yale mateso ambayo unayapitia wewe ni zaidi ya yale ambayo ameyapitia mama. Subhanallah, kuna watoto wengine wamezaliwa wanaumwa, wana vichwa vikubwa, wana nini. Mama wa mtu halali miaka 10 anapambana naye. Sasa hivi mtoto anafanya kazi nzuri, hata kumkumbuka mama yake kwa mkate hamkumbuki, hata kumpigia simu hampigii. Mimi nawashangaga sana watu ambao wanaposti mama zao ila hali mama zao vijijini kule hata sukari hawana. Watu utakuta mwanamke wa Kiislamu anamposti mama yake, we you are my everything, wewe ndio kila kitu katika maisha yako. Lakini hapo maala safi shadid, mama wa watu kule kupigiwa simu tupo hajapigiwa, binti yupo mjini anakula maisha na mume wake, alafu hapo hapo naambiwa you are my everything, wewe ndo tulizo la moyo wangu. Kwa hiyo tuwe tunaacha unafiki jamani, tusiwe tunawafurahisha watu katika mitandao ya kijamii. Sisi wengi ni wataalamu sana kuwafurahisha watu, yani watu watuone tuna maisha fulani hivi ya uchamungu, tuna furaha sana. Usi express feelings zako katika mitandao. Nakupenda sana mama yangu. Mama yako hata dawa ya meno hana, ya kupiga mswaki ile hana. Nakupenda sana mama yangu. Mkate wa asubuhi kaenda kukopa miogo sijui kwa nani huko. Wewe upo mjini, wampiga picha, ama ukienda kule wapiga picha picha mpost. What is this? Come on guys. Hii sio nzuri na wala sio Uislamu. Wafanyie wazazi wako wema, na wema wa sasa hivi sio kuwaheshimu tu, wape pesa. Yaani wema sasa hivi unaweza ukamheshimu alafu humtazami katika majukumu yake, bado wema wako haujakamilika. Wape mane. Mzazi mtumie pesa. Baba yako unajua ni mtu wa kahawa kidogo, ataenda pale asimame simame kidogo na nini, vocha na yeye atahitaji vocha. Tuma pesa. Kama kwa mwezi ulikuwa unamtumia 10,000, tumie 30,000 kama unao uwezo. Mtumie 12,000. Hela ya kodi yake ni kiasi fulani, muongezee kisenti fulani. Yaani usimtumie mzazi wako kiwango fulani ambacho wewe unahisi hiki hata mimi ningekuwa kule nisingefanya matumizi haya. Ni changamoto wazazi kule, ni maisha ni magumu. Unakuta wazazi wetu hususan wa vijijini wanategemea kilimo, labda kwenye kilimo kadondoka, shike mkono kwa namna fulani. Na muda mwingine kwenye kutoa inawezekana kukawa kuna uma, lakini dhamiria kwamba huyu ni mzazi, I got no way to do, ni lazima niweze kumsaidia. Kwa hiyo wema, ndugu zangu katika imani, toeni pesa zenu. Siseme tu baba yangu mimi na mheshimu namsikiliza. Wema mtazame. Lakini naomba nizungumze nukta moja ndugu zangu katika imani, katika hiki kipengele cha wema kwa wazazi. Katika hii wema kwa wazazi kuna watu hawana maarifa ya kutosha. Yaani unakuta mtu labda mwanaume ameoa mke, anasema mimi nataka niwafanyie wazazi wangu wema, siwezi kuishi mbali na wazazi wangu. Anamchukua mke wake anakwenda kukaa nyumbani kwa babake, au pengine anawachukua wazazi wake wote wale wawili anakwenda kuwaweka kwa mke wake sehemu ambayo amepanga. Unajua kama Muislamu ni vyema sana akawa anajua vitu kwa undani.
Yaani usiwe unajua vitu roborobo, itakusumbua sana. Ni kweli inawezekana ukawa unasema kwamba unawafanyia wema, lakini unamkera mke wako, kwa sababu mke wako pia naye ana haki ya uhuru, ana haki ya kujinafasi. Haiwezekani wazazi wako bado wana nguvu, wazazi wako bado wana uwezo, ukasema kwamba mimi siwezi kukaa mbali na wazazi wangu, nawapenda, ukawaleta pale, mke wako ndo awe anawafulia nguo, anawatazama kila kitu. Hii sio sawa. Unataka kuwafanyia wema, basi wapangie sehemu. Unataka kuwafanyia wema wa aina hiyo, labda kama wamefikia hatua ya uzee kabisa hawawezi, na kama una uwezo basi tafuta pia dada wa kazi. Yaani mke wako kwamba usimpe sasa jukumu awe anasimamia tu wazazi wako 100%. Hii sio sawa pia. Wanaume wanakuwa wanawadhulumu sana wanawake. Pointi hii sidhani kama wanaume watanielewa, lakini wanawake nafikiri watakuwa wamenielewa. Yaani mwanaume ameoa mke, mke yule badala ya kwenda kumpangia chumba, aidha anaweza akaenda kumweka kwa wazazi wake, anasema mimi nataka nikae karibu na wazazi wako. Wazazi wako hawana nguvu? Nguvu wanazo. Kwani wakikaa peke yako mama yako hawezi kupika? Anaweza. Sasa kwa nini unakuja kuwaweka kwangu? Ah, wewe uwapende wazazi wangu? Hapana. Mwanamke pia ana haki. Mmejenga nyumba. Nachukulia tena mfano mwingine, na hii kama tabia watu wanayo, hebu wajaribu pia kujitazama. Mmejenga nyumba, mmehangaika. At the end of the story, ile nyumba mwanamke anakuja kuwa na kijichumba kidogo pale, wanakuja kuletwa wazazi, dada zake mwanaume kuja kuwekwa pale. Ile nyumba sio ya familia, ni nyumba yako wewe na mke wako. Kwa lazima watu pia waweze kujua ya kwamba kuna haki ya wazazi wako na kuna haki ya mke wako. Kwa dada mmoja, siwezi kumtaja jina lake, anaeditia story siku moja, anaambia mume wake amemuoa, amemtoa huko alipomtoa akamleta katika moja ya nchi, ama amempeleka katika moja ya nchi, amekwenda kumweka nyumba ambayo anaishi babake na mamake. Kisa anasema mimi siwezi kukaa mbali na wazazi wangu. Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tuwatazame wazazi wetu. Na mimi nikisema niende nikawachukue mama zangu kijijini niwalete hapa. Kwa lazima watu wawe na ufahamu kuna haki ya mke. Kwa hiyo imefika hatua yule mwanamke hana uhuru wake. Akinunua nyanya manake atatumia geti moja na mlango mmoja ama sebule moja, apite ndo aingie chumbani kwake. Akinunua, akitoka sokoni kwenda kufanya shopping na nini, lazima vile vitu agawane na wazazi wake. Kwa hiyo inakuwa inamnyima uhuru kwa namna fulani. We mwanaume, kama unataka kuwafanyia wema wazazi wako, basi inshallah jitahidi kujiorganize, right? Jitahidi kujiorganize, jiweke vizuri, nenda wapangie chumba, tafutie. Yule mwanamke anaweza akawa anakwenda pale kwa muda, anaenda anawapikia, anarudi. Lakini sasa sio kumweka chumba hiki na cha kwao ni hicho hicho, alafu wazazi wako pengine umri wao ndio kwanza miaka labda 70 au 60, hawaumwi, wako sawa. Afadhali ingekuwa wanaumwa sana, ungesema kwamba hapa mimi sina namna, hawaumwi, wana uwezo wa kufanya kazi vizuri. Lakini pia we una dada, basi jitahidini muwe mnapokezana. Yaani kitu ambacho mimi nachokikemea ni kwamba kumfanya yule mke wako ni kana kwamba yani msimamizi wa mama yako mzazi, ilhali wewe una dada, una kaka zako ama una wadogo zako, basi waambie pia na wenyewe wakusaidie. Huyu awe anakaa hapa wiki, kule anakwenda anakaa wiki, anatoka hapa anakaa wiki. Lakini sasa mke wako atazame watoto wake, amfulie mama yako, amfulie. Kuna wengine wana imani hiyo, lakini unamdhoofisha moyo wake. Kweli atakaa kutetea maslahi ya ndoa yake, lakini unamnyima haki zake za msingi. Mwanamke anahitaji aweze kuzungumza nawe faragha. Mwanamke atahitaji aweze kufanya hivi pale ni kwake, alete afanye utawala. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa amemuoa Khadija ama wake zake wengine, alileta familia yake wote pale, akina nani nani Wote waje kwake? Hapana, haijakuwa hivyo. Kwa lazima pia watu waweze kutazama kipengele hiki cha kuwafanyia wema. Kipengele kingine ni alhayau. Mwanamke awe na haya. Jamani, wanawake muwe na haya, ama Muislamu awe na haya, muumini wa Kiislamu awe na haya. Haya ni nini? Maana yake awe na staha. Sawa eh? Haya, awe na aibu. Sawa sawa jamani. Mwanamke asiwe mropokaji. Kimezungumza hiki kadakia, kimezungumza hiki kadakia. Awe mnyenyekevu, awe ni mwenye haya, awe mwenye aibu. Alhayau shu'batu min aliman. Haya, kuwa na haya ni sehemu ya dini. Kwa hiyo lazima watu tuwe na haya, Waislamu tuwe na haya. Kama huna aibu wewe utazungumza tu. Kakako, mke wa mume wako, tuseme kwamba shemeji yako pale, kaka wa mume wako amekuja, hutoweza kujizuia, utapita tu pale, utamtambuka mtu miguu, heshima hakuna. Sawa sawa jamani. Mwanamke wa Kiislamu anatakiwa azungumze mbali na wanaume. Kamkuta mwanamke mwingine haya imemtoka, watu wamekuja pale, marafiki wa mume wake wamekuja, haya ataenda atatulia pale pale. Ah, hapana bwana, nenda akakae ndani. Mwanaume apige pige story pale na marafiki zake, mwanamke atapita pale, shemeji vipi? Naambie shemu wangu. Sio hivyo. Uislamu unakuhitaji uwe na haya, usijipendekeze pendekeze tu, unajipitisha pitisha tu kwa wanaume, hata kama ni shemeji zako. Alafu kuna wengine, kuna mtindo fulani watu wanauiga, sijui huwa wameutoa wapi, kwamba mashemeji zake ni waume zake. Sijui kama nyinyi mshawahi kusikia. Ya unakuta shemeji labda mwanamke, sawa eh? Mume wake ana ndugu zake labda wa kiume wale, utakuta anaita he, baba mtu, yani kwamba anatengeneza uhusiano. Hii jambo ni haramu ile. Yule hawezi akawa mume wako. Ehe, baba watoto niambie. Sio baba watoto yule. Ehe, mume wangu vipi niambie. Hii sio sawa hii. Sio inaeleweka eh? Ni utamaduni ambao si wa Kiislamu. Watu wameuiga. Sawa sawa jamani. Kwa watu lazima wawe na haya. Muislamu wa kiume anapozungumza azungumze kwa hekima, usiropoke ropoke tu, maneno yanakuruka tu, huna hata pazia la maneno katika kuzungumza. Lazima tuzungumze kwa mipaka. Heshima na busara zitawale katika uzungumzaji wetu. Usipokuwa na heshima na busara, watu wataona huyu naye ana akili kweli, huyu kaka kaoa mke hapa au kaoa box. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwa na heshima. Hii somo linaitwa akhlaqul muslim, yani tabia za Muislamu. Sawa. Kwa hiyo Muislamu lazima awe na sifa ya kuwa na heshima, awe na sifa ya aibu. Umekutana na kundi la wanaume, usipite katikati ya wanaume, rudi, zunguka njia nyingine. Sawa sawa eh? Kwako wamekuja wageni pale, sio lazima wewe upite pale uende ukaangalie. Kama una mtoto wa kike unamwambia aende akatoe, au kama wa kiume usipite pite, yani usiwe rahisi kuonekana onekana. Yani wampigia mtu video call, labda rafiki yake mume wako, lakini wewe unaweka naye ukaribu sana kiasi kwamba mpaka sasa mume anakuja kuwadhania vibaya rafiki wa mume wako, lakini ulivyokuwa huna haya, unazungumza naye video call, unacheka naye, unajiachia video call masaa 3 dakika 40, wazungumza na mwanaume, huko ni kukosa haya na aibu, na Uislamu haujaturuhusu hivi. Jambo lingine nasema la 14, musaadatul muhtaj. Mtu lazima awe pia na tabia ya kuwasaidia wenye uhitaji. Umemkuta mtu barabarani anaombaomba mkate, unacho mpe, huna usimsimange. Bae, unaye naye akatafute kitu cha kufanya jamani. Kila Hapana. Unacho mpe, huna achana na maisha yake. Mtu amekuja kuugongea ama umemkuta mtu barabarani, nunua kipande cha mkate mpe. Ni bei gani hii? Kwa hiyo tujitahidi kuwa na sifa ya kusaidia watu na sio kuwasimanga watu. Ukiwa na sifa ya kuwasimanga watu utajikuta kwamba wewe ni bora sana kuliko wengine. Jambo lingine ni at-taawun. At-taawun ni kusaidiana. Saidianeni. Sawa eh? Rafiki yako amekuomba kiasi fulani cha pesa, saidie, mpe, mkopeshe. Sio kila siku huna tu. Ah, mama Mwajuma nisaidie basi kiasi fulani, mwenzako kodi yangu ndo inaisha, niazime nitakurudishia mume wangu akirudi jioni. Ah, sina shoga yangu, nimewaka hapa vibaya. Sawa? Kwa hiyo watu lazima wawe na sifa ya ataawun, kusaidiana. Sio kusaidiana umbea tu. Watu wawe wanasaidiana katika mambo ya kheri yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hizo ndio miongoni mwa tabia za Muislamu. Waffaqakumullahu likulli khairin, Allah subhanahu wa ta'ala awafikishe katika kila kheri. Kwa hiyo kitabu chetu tumekimaliza hapo. Nafikiri nitatoa zoezi katika grupu insha Allah kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kutakuwa na mtu yeyote mwenye swali aniulize, lakini kama hakuna basi tuweze kutamatisha. Kama kutakuwa na mtu mwenye swali aulize. Alright, nafikiri ukimya ni dalili ya kwamba nimeeleweka. Nawashukuru sana, tukutane katika muhadhara leo jioni saa 12:15 jioni, lakini ni saa 1:15 East Africa. Kwa hiyo nawashukuru na Allah tabaraka wa taala awalipe.